Habari za leo, natumai tunaendelea salama na kwenye changamoto mbalimbali, basi tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Karibu kwenye Zuna World. Kisa cha leo kinanihusu mimi direct mwenyewe na kinahusiana na video iliyopita. Nilizungumzia masuala ya kusoma na nikasema kuna umuhimu wa kuwawezesha hawa watoto wetu wanaokuwa sasa hivi wawe wanapenda kusoma, kwa sababu ni muhimu katika kujenga ubongo wao katika masuala ya literacy, yani kufuta ujinga. Lakini hili neno kufuta ujinga kwa Kiingereza literacy lina maana pana zaidi. Kwa hiyo wakati nilipokuwa mdogo, wazazi wangu walikuwa wananunua magazeti, wanaleta pale nyumbani, na mimi nilikuwa nikiyasoma. Na mimi na wenzangu pale nyumbani tulikuwa tunaweza kuyasoma, tunasoma. Nilikuwa naweza kusoma kuanzia mambo kidogo kidogo, vikatuni kidogo kidogo, lakini baadaye mpaka nikawa naweza kusoma hadithi, mpaka unakuwa unaandikia marafiki wa kalamu, pen pals wakati ule, ndivyo ambavyo vilikuwa naendelea kwa kutumia yale magazeti. Lakini bwana, kuna kitu mimi nilikuwa sikifanyi, na hicho kitu kwa namna moja au nyingine kimenikosti kwenye maisha yangu. Yale magazeti yalikuwa yana section ambayo inaitwa Chemsha Bongo. Sawa, ile section mimi binafsi nilikuwa siipendi na wala nilikuwa siifanyi kazi, na kwa bahati mbaya sana nikakosa mtu wa kunihamasisha kufanya au kuwa na mimi kufanya zile chemsha bongo mbalimbali. Zile chemsha bongo ziliwekwa pale, kumbe zina sababu maalum. Kwa mfano, na mfano hii crosswords hizi, umeona eh? Kumbe bwana zile zina maana na ni muhimu. Nimekuja kugundua hawa watoto wangu wadogo ambao kwa hivi sasa niko nao kwa muda mwingi niko nao, kila nikienda sehemu wakiwa wanatupatia activities za watoto kwenye activity park, inakuwa karatasi na zile painting ili mchore watoto wa painti wapake rangi na nini, section ya puzzle haikosi. Hmm? Nikawa sijagundua, mimi naona tu it's okay, zipo tu kama vile ni wakati natumia ile magazeti wakati niko mdogo na kuwa mimi nilikuwa naona ile section ipo kwa ajili ya fun tu, ipo tu pale. Kumbe ina maana yake. Ina maana yake kwa sababu ukiwa unafanya zile puzzle, mtoto akiwa anafanya zile puzzle anashughulisha ubongo, anajenga ubongo. Kwa hiyo kwa sisi ambao bado tuna watoto ambao ndo wanakuwa, kwa yule ambaye alikuwa